Leo sitahubiri sana kwa sababu ni siku ya kutangaza mwaka huu 2022 ni mwaka uliokubarika mbele za Mungu. Sasa nimesimama hapa nikiwa na upako wa kukubeba. Vyovyote ulivyo, vyovyote ulivyo ubebwe na uinuliwe kiuchumi na kiafya. Alafu Mungu akupe upeo wa kiroho, uwe juu zaidi, upokee muujiza wa kupona. Kuna watu ambao kwa kweli wiki hii wamepita kwenye hali ngumu sana. Ugonjwa, kuugua, pressure, sukari, homa, typhoid, malaria. Baada ya kuwa nimesimama hapa, ninasimama kwa mamlaka ya kukomesha tabu yako haitainuka mara ya pili tena. Hakuna asiyejua mwaka uliopita ulikuwa kama mtego na mtihani kwetu. Haukuwa mwaka wa mateso, tulipewa mtihani, na baada ya kuwa umeshinda, kama dhahabu ikishapitishwa kwenye moto, ikitoka sasa kila mtu anaitamani. Hakuna mtihani wa aina yoyote utakao kutana nao ukakuua wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi nagusa ardhi hii ya kwamba kama Yesu aliandika chini, Mafarisayo na Masadukayo wakatawanyika, mara tu baada ya kugusa chini, tabu yako ishe kwa jina la Yesu aliye hai. Tabu yako isambaa, ratikia mbali, iwaache wanao, iache kizazi chako. Biashara yako shetani alikuwa ametamani ufe uiache, hautakufa katika jina la Yesu. Shetani alikusudia ndoa yako isambaratike, ufe uiache, hautakufa. Nimegusa chini ya ardhi ya madhabahu ya Bwana, na hii ardhi ya madhabahu ndio yenye nguvu katika ardhi ya milima na mabonde na mitego ya kila aina. Haiwezekani watu tunaugua kila wakati mpaka 2022 tuvuke na magonjwa. Nimegusa ardhi mwanzo mwisho, enough is enough. Kama Mungu hajasikia sadaka yako itaongea tu. Kama Mungu hajasikia sadaka yako itaongea tu. Kama mtumishi wa Mungu hajakuelewa sadaka yako ikaongee, ikazungumze katika mapito uliyoyapitia, ikakusaidia kuongea. Wanadamu walipokataa kuokoka, alipokufa Yesu damu ikamwagika, dunia nzima imekombolewa na imepata neema ya tofauti katika jina la Yesu aliye hai. Utakachokitamka Baba ndicho kitakachokuwa kwa watoto. Na mimi nataka nitamke kitu hiki, kitakuwa hivyo hivyo nitakavyokielekeza. Huu mwaka ni kama roho inayotembea, ndio maana inaitwa 2021, sasa imekuwa 2022. Huu mwaka ni roho inayotembea. Sasa nataka nikuelekeze huu mwaka unaitwa nini. Soma kitabu cha Isaya sura ya 61.
Isaya sura 61 mstari wa kwanza.
Ndio
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
hiki nakuelekeza. Ondoa hiyo, usichukue kama Biblia sasa, uchukue kama mimi niliyesimama. Nimesimama na Roho wa Bwana akiwa juu yangu. Asilimia zote namwakilisha Yesu aliye juu. Roho wa Bwana yu juu yangu, ndio maana nina uhakika. Sisimami hapa kwa sababu uzoefu wa Biblia, hapana. Nimesimama hapa nikiwa nimesimama kwa mamlaka na niaba ya Mungu Baba, lakini kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Hii miguu ya kutembea unachechemea hivi ilikuwa ni 20, 22, sasa imesimama. Utashangaa mishipa yako inasimama, inakuwa na nguvu. Utaona furaha wewe ambaye bado unaendelea kuwa pamoja na mimi. Halafu utajifunza kwa wale walioondoka. Utajifunza kati ya walioondoka na wewe ni nani bora na ni nani ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kuishi duniani. Utajifunza kwa wale walioondoka, wala usipate shida. Nina ushuhuda na Mungu wa ufunuo huu. Usipate tabu. Siwezi kusimama hapa kwa bahati mbaya. Nimesimama nikimwakilisha Yesu aliyekufa na akafufuka, mkuu wa kikosi cha mbinguni, mkuu wa serikali ya mbinguni na duniani. Angekuwa anazungumza mshikaji tu kijana mmoja hapa mwenye miaka 25, 30, 40, ungesema hii ni motion ya vijana. Hapana. Nina umri sasa umeshiba na wajukuu sasa. Na hata Biblia inaheshimu wazee.
Uliza na usome Biblia, kile kiti cha enzi hakuna kijana mwenye miaka 35 wala 40 amezunguka pale. Kile kiti cha enzi kimezunguka na wazee 24, hakuna mvulana pale. Mwambie jirani yako, mimi sikimbizwi na uchawi. 5 mara 5 sawa sawa na ngapi? Hutakiwi kuogopa kujaza 25. Tafuta njia ya kujaza 25. Hata kama 5 mara 5 ukiona ukiweka mkono huu na huu inakuwa 10, ukiwekeza mguu inakuwa 15, ukiongeza mguu mwingine inakuwa 20, unaona zimeisha, sasa nitazipataje? Tengeneza vijiti, tengeneza vifuniko, tengeneza visoda, lakini bado upate 25. Upashi kuogopa kutafuta majibu. Tafuta njia ya kupata 20 na ngapi?